Karibu tena. Kwa kawaida haswa maeneo ya mijini, wanafunzi wa chekechea huchukuliwa kutoka nyumbani kwenda shuleni na kuregeshwa jioni, lakini hiyo siyo taswira ya wanafunzi wa shule ya chekechea ya Tachasis eneo la Moiben katika kaunti ya Uasin Gishu. Watoto hao wakati ya umri wa miaka 3 hadi 7 hivi hulazimika kuvuka kijidaraja cha miti ili kufika shuleni. Japo wanasaidiwa na mwalimu wao, wanakabiliwa na hali ya hatari ya kutumbukia kwenye mto. Agnes Penda anaarifu.
Ndio ugumu wa maisha ya mwanafunzi wa chekechea hapa Moiben, kaunti ya Uasin Gishu. Ugumu wanaofahamu watoto hawa na mwalimu wao Emily Matui. Jukumu lake hapa sio kufunza tu darasani, ila kuhakikisha wanafunzi wamefika shuleni. Kwa kuwavukisha mto huu, hili ni daraja ambalo wakazi hasa wazazi wameonelea heri kuliunda. Ni magogo ya miti yaliyotandazwa katikati. Na mwalimu Matui hapa amekuwa mtaalam akimvukisha mmoja baada ya mwingine. Ni changamoto kwa wanafunzi hawa hasa kunaponyesha. Wale walio na ujasiri wanajikakamua na kutambaa ili mradi wakamilishe safari. Lakini walio na uoga wanasubiri mkono wa mwalimu. Ni safari inayoanza kila siku mwendo wa saa 1 alfajiri, wazazi waleta hapa ili wavukishwe. Hali imekuwa hivi kwa miaka 6 sasa.
Tumesikizana, tuko na wazazi wawili ambayo wamejitoa ili tuweze kuungana ili watoto wao waweze kuvuka.
Na baada ya muda wa kuwavukisha wote hawa, ni safari nyingine ya mwendo mrefu wa takriban kilomita 3 wanazostahimili watoto hawa. Hatimaye wanafika katika shule ya chekechea St Mary's eneo la Tachasis Moiben. Japo wazazi wengine huchukua jukumu la kuwaleta shuleni, lakini sio wote wana bahati hiyo.
Kwanza tunataka daraja hiyo kwanza ya kuleta watoto wetu mpaka shule, waangalie kwamba mambo ya shule. Hii shule ni ndogo, tunataka hii shule ipanuliwe, tunataka hii shule iwekwe madawati.
Hata mtoto mwingine aliangukia hapo karibu afunjike kwa shingo, na tumeweka mashindano ndio mchanga isipelekwe na maji. Mtoto akadungwa na mashindano, tukakuja tukatolea yeye, hata hakusoma hiyo siku.
Ugumu wa kufikia elimu hapa sio tatizo la kipekee kwa wanafunzi hawa. Miundo msingi duni shuleni, hamna madawati na hata walimu wa hapa hawajaajiriwa na serikali. Lakini muhimu ni kwamba wamefika salama shuleni na kurejea nyumbani bila tatizo. Elimu ambayo ni msingi wao wataifikia. Agnes Penda, KTN Leo.